Wangu nasema kuwa nguvu ya maombi, maombi yana nguvu. Uelewe kabisa, maombi yana nguvu. Kiwango chako cha kuomba ndicho kinachoruhusu utendaji kazi wa Mungu. Yaani jinsi unavyonyenyekea mbele za Mungu, jinsi unavyoomba, kiwango chako kile ambacho unachomwendea Mungu kwa maombi, ndivyo jinsi Mungu anavyoweza kutenda kazi. Haleluya. Kiwango chako cha kuomba ndicho kinachoruhusu utendaji kazi wa Mungu. Acha kuomba kikawaida kawaida. Unaomba kikawaida kawaida. Yaani unaomba huku kuna vitu unawaza moyoni mwako. Unaomba huku unafikiria sijui nitakula nini. Unaomba huku unafikiria vitu vingine tofauti. Au unaomba maombi yako, unakuta unaomba huku maombi yako yanaingiliwa na fikra tofauti tofauti. Nataka nikwambie, nguvu ya maombi, maombi yana nguvu. Huwezi kupata hiyo nguvu, huwezi kuipata, nikwambie, iwapo kama utaomba katika mazingira ya kikawaida kawaida. Ni muhimu sana kulifahamu hilo. Maombi siku zote unapangilia, maombi yanapangiliwa. Sikatai, unaweza ukakuta jambo la haraka ukaingia kwenye maombi, lakini kikawaida kabisa maombi unatakiwa uyapangilie. Lazima uwe na utaratibu huo wa kupangilia maombi yako. Asubuhi, mchana, jioni unapolala, na hasa hasa ule usiku wa manane, kwa sababu haiwezekani. Ndiyo unafanya kazi, unaenda kwenye biashara zako, unaenda kazini kwako, lakini lazima umpe Mungu nafasi. Lazima umpe Mungu nafasi, kwa sababu usipokuwa na muda na Mungu, Mungu naye hatakuwa na muda na wewe. Ni lazima ukielewe hicho. Lazima ufahamu hilo. Lazima utenge muda maalum kwa ajili ya kuongea na Mungu. Usipokuwa na muda na Mungu, Mungu naye hatakuwa na muda na wewe. Ni muhimu ukaweka taratibu wako. Panga ratiba, panga ratiba ya maombi, japo hata kwa muda mfupi mfupi. Maana hapa mwanzoni unaweza ukaanza kuomba angalau kwa nusu saa, lisali moja. Lakini jinsi unavyoweza kumwendea, jinsi unavyoendelea kumwendea Mungu kwa maombi yako, utaona muda pengine ulipanga mdogo, baada ya muda utaona ule muda utauongeza. Ni muhimu sana kufahamu hilo, kwa sababu hautaweza kufanikiwa bila maombi. Na shetani analifahamu hilo. Na shetani anaogopa sana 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 maombi. Mtu ambaye maombi anayaishi, shetani anamuogopa sana. Kwa sababu gani? Vita yako wewe haiko, sio katika damu na nyama. Vita yako iko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoomba lazima shetani anakaa mbali na wewe. Na kuomba, nimekwambia, si katika mazingira ya kawaida kawaida. Mungu ni roho. Unapomwendea au unapomwabudu, ni lazima umwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ni lazima uwe na utulivu, maana Mungu ni roho. Lazima uingie rohoni, uongee naye. Unapozama katika maombi, Ndipo Mungu unapokutana naye, ndipo Mungu anapoweza kuzungumza na wewe. Lakini ukiomba juu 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 si rahisi, kwa sababu kuna viwango ambavyo Mungu anahitaji. Ukifika hapo anaongea na wewe, anakufunulia mambo fulani au anakupa ishara fulani. Sasa unakuta kwamba watu walio wengi hawafikii vile viwango. Unayo karama kubwa sana na Mungu anataka kuongea na wewe kwa namna moja au nyingine kuhusu maisha yako, kuhusu biashara yako, kuhusu hata na ndoa yako, watoto wako, familia yako. Lakini unapoomba unaomba juu juu. Ndugu yangu, uelewe, Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mungu ni roho, ni lazima uingie rohoni. Kuna maombi, kuna lazima ukitenga maombi yako, ni lazima uhakikishe unaomba katika roho na kweli, unazama kabisa. Napenda sana kukuambia hivyo kwa sababu gani? Najua watu walio wengi wanachukulia kikawaida kawaida, kwa sababu wewe ubize ubize tu. Sasa unakuja kanisani, unakuja kwenye maombi, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako si rahisi kujitokeza, kwa sababu wewe mwenyewe hauwi serious na Mungu. Sasa nakwambia ni lazima uweke utaratibu wako wa maombi. Kama kweli utazingatia, utamwona Mungu akitenda kazi, yani kwenye maisha yako. Utaona kile kitu Mungu ameweka ndani yako, utakiona tu. Utakiona tu. Wewe nakwambia kimbia, fanya biashara zako, fanya kazi yako, lakini jitahidi sana uwe na muda mfupi, muda ambao huo ni maalum. Mungu anapendezwa sana na faragha. Unapojitoa kwa faragha fulani kwamba sasa hapa nataka niongee na Mungu. Hata huko kazini, haijalishi kwamba unajua unafanya kazi. Kazini pia watu wanakula. Unapewa muda angalau lisali moja kwa ajili ya kwenda kula. Tumia hiyo nafasi angalau dakika chache. Kama ni umepewa lisali zima, basi chukua nusu saa. Kwa sababu wewe ni mtu wa kazi mchana wote. Kwa hiyo tumia hiyo nafasi. Umheshimu Mungu. Maana kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako, utakijuaje sasa? Kama unakuwa wewe ni mtu wa bize, maombi yako ni ya juu juu, ya kugusagusa, si rahisi. Mimi nawaambia hakika, ninapoangalia hivi, naona kabisa Mungu ameweka vipaji vikubwa kabisa. Kuna mtu mmoja hapo namuona kabisa ni mpiga kinanda mzuri. Namuona kabisa ni mpiga kinanda mzuri, na simfichi, ni Joshua. Joshua kabisa. Kuna karama ya kupiga mziki anayo. Lakini tumwombe Mungu sana, na yeye mwenyewe aendelee kumwomba Mungu sana, kwa sababu kipaji hicho Mungu atakifunua, utaendelea kukipata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiandae kwa hiyo hali, kwa sababu wako watu wanataka walete vinanda hapa. Swala la kinanda ni swala dogo sana. Tukisema hapa kwenye kwamba tunahitaji kitu fulani, wako watu ni kesho tu kinaingia hapa, lakini ni nani atakipiga hicho kinanda? Kwa hiyo mimi nitaendelea kumwombea huyu jamaa kwa ajili, najua maisha ndivyo alivyo, anafanya kazi, anahangaika kwa ajili ya familia, anatafuta riziki. Na mimi nitamwombea Mungu amfungulie milango itakayomsaidia apate muda wa kujifunza hivyo vitu, ili kitakapoingia hapa aanze kutumbuiza mahali hapa, utukufu wa Mungu kaonekana.
Hallelujah.
Na wakati akimtumikia Mungu, Mungu naye ashughulike na maisha yake, ashughulike na familia yake, asipate shida ya aina yoyote.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine hapa vile vile wana vipaji vikubwa vya kuimba, wengine vipaji vikubwa vya kuomba, lakini unawakuta wako kama wanyonge wanyonge vile. Kwa sababu gani?
Hawako serious. Acha kumwangalia mwenzio. Acha kabisa kumwangalia mwenzio. Mungu anakuangalia wewe. Mungu anakuangalia wewe. Mungu siku zote haangalii grupu la watu. Anakuangalia wewe kama wewe. Unafanya nini kwa ajili ya utukufu wake? Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana. Sasa ni muhimu kuomba. Ndio maana nikakwambia panga ratiba yako. Na wakati unaomba msihi Mungu. Zama, Mungu atakuonyesha kile kitu ambacho Mungu anataka wewe ufanye. Kwa sababu wengine mna karama kubwa sana, pengine kuliko hata ya watumishi wa Mungu walioko hapa. Lakini ni kwa nini hauwi serious? Wengine mnaonyeshwa hata katika ndoto, mnaonyeshwa vitu ambavyo vinatokea. Hiyo ni dalili kwamba Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako, kwa sababu Mungu anaongea katika sauti, maono, ishara na mafunuo. Anakuonyesha. Hiyo ni dalili. Ukiona kuna kitu unakiona halafu kinatokea, ni mwanzo wa jambo fulani, lakini sasa unakuta hauko serious. Lakini utakapokuwa umeweka utaratibu wa kumwendea Mungu kwa ratiba maalum, hapo ndipo utaona sasa Mungu atakwambia, atakuonyesha yale ambayo usiyoyajua, yeye ndiye atakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuomba ni muhimu sana ukawa na nidhamu. Nidhamu katika maombi. Wajua kuna vitu vingine wakati vinashangaza sana. Ukuta mtu anaomba. Sawa. Usiombe kama vile kwa kulipua lipua. Usiombe kama vile unakimbizwa. Ni lazima ufahamu kabisa huyo unayemwendea, huyo unayemwendea, unayezungumza naye si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Ni lazima uwe na unyenyekevu, ni lazima na wewe umejipanga, lakini sio unalipua lipua kama vile uondoke tu, usitimize wajibu, kwa sababu Mungu anataka asikilize unasema nini, unataka nini. Na ndio maana ukipanga utaratibu wa maombi, tayari lile itakuwa ni agano. Kama umeweka muda wako wa kuomba ni saa 12 asubuhi, halafu mchana pengine saa 7 pale kuna madakika kadhaa kwenye kazi yako au kwenye biashara yako unataka uombe, umeweka muda wako. Na mwingine pengine mama nyumbani, tenga huo muda sasa kwa ajili ya kuomba. Hivi hamjawahi wenzetu ule upande ule wa pili, upande ule wa pili, haijalishi duka lake kuna watu wengi kiasi gani, muda ule ukifika anafunga duka, mko pale nje, anafunga ile duka, anakimbia kule kwenda kuomba. Wewe Mungu wao simjui, lakini hakika tungekuwa na wewe ungekuwa unafanya hivyo. Maana mimi nina uhakika na huyu Mungu wangu, nina uhakika na huyu Mungu ambaye tunayemwabudu. Mkono wa Bwana ukitenda kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu nikwambie ukweli, usipoomba Mungu hawezi kufanya. Usipoomba Mungu hawezi kufanya. Ukisoma pale kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 23 mpaka 24. Anyways, mimi sitasoma hapa. Utakuta kusoma kwa wakati wako. Anasema Mungu ni roho. Unapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapaswa kuzama kwenye maombi. Kuna wakati unapaswa kuzama, utumie lisaa au masaa mawili kwa ajili ya kutafakari Mungu. Akupe mafunuo, akupe yale ambayo unapaswa kuyafanya kwenye huduma au kwenye maisha yako. Haleluya.
Muda wa saa 9, no, kuanzia saa 8, saa 8, saa 9, saa 10 ni muda mzuri sana wa kuomba. Huo muda ni muda ambao hata wachawi, nikwambie, hata wachawi wanatumia huo muda sana, kwa sababu wanajua umechoka. Watu wengi muda huu wamechoka, wamelala, wanakoroma. Wachawi ndio muda wanapita, wanakuunganisha na madhabahu za kuzimu. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa unaota mandoto ya ajabu hapo wako hapo muda huo wa saa 8, 9, 10. Ndio maana anasema kwamba huo ndio muda mzuri wa wewe kuamka na kuomba. Jitahidi sana, hata kama una simu yako ama huwezi, weka alamu. Siku za mwanzo utatumia ile alamu yako itakapokuwa inakuamsha. Ikikuamsha utajisikia uvivu, ni adui anakuzuia, lala tu, lala tu. Wewe amka tu hivyo hivyo, amka. Utakapoamka ule uvivu ambao ulikuwa unauona kwenye usingizi, unashangaa unaanza kupungua, unaondoka. Sasa unamwomba Mungu pale, unaanza sasa kumwomba Mungu, maana ni ratiba umeweka. Na ukiweka ratiba ile ni agano, malaika wa ibada tayari wanakuwa wako pale. Ukishaweka ule mpangilio, tayari malaika wa ibada anakuwepo pale, maana ni mpango halisi ambao umeuweka. Nikwambie, hiyo ni siri nakwambia, kwa sababu katika maombi lazima tuambizane mbinu za kuweza kuomba ili uweze kumshinda adui yako. Vinginevyo anaweza kusambaratisha, kwa sababu yeye anafanya zaidi ya wewe unavyofanya. Ndio maana nakwambia hiyo siri kwamba saa 8, 9, 10, jitahidi sana muda huo. Ni muda mgumu sana, lakini jitahidi uombe muda huo. Nikwambie, nimekwambia watu wanapata shida kwenye kipindi hicho, na ukichunguza sana unakuta hata wengine mauti yanatokea kwenye muda huo. Adui anakuja usiku anakuunganisha na kuzimu. Au unakuta ulilala kitandani, unashangaa umewekwa chini. Hayo ninyi hamjawahi kuyaona, bado ni vijana wadogo. Sisi tumeyaona. Mtu amelala ndani, asubuhi anaamka yuko nje ya mlango wake. Anajiuliza imekuwa kuwaje na mimi nililala ndani? Au imekuwa kuwaje nimelala na mke wangu kitandani, nimewekwa chini? Au nimelala na mume wangu kitandani, leo uko chini. Au ulilala na nguo, ukashangaa huna nguo. Inatokea kabisa. Umelala na nguo zako vizuri, unaamka washangaa, unajiuliza kwenye akili yako imekuwa kuwaje? Mimi nililala na nguo zangu vizuri, au nilivua, au imekuwaje? Unajiuliza mara mbili mbili. Nakwambia ni adui. Adui amekuja wakati umelala, akapanda magugu, akafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo kuwa imara, kuwa imara, hiyo ni siri. Muda huo ni muda mzuri, na wakati ukipata bahati ukauzingatia huo muda, nakwambia hutaona ukionewa na nguvu za giza, kwa sababu muda huo ndio muda ambao adui anakuja. Adui akija anakukuta huko macho, unaomba, anakaa mbali, wala anakimbia kabisa, kwa sababu anakukuta huko macho, unaomba. Ukifanya hivyo mara mbili tatu, ukiendelea hivyo, hata siku moja moja ukivuka, ukirusha, yeye hatakushinda sikukupata, kwa sababu malaika tayari wako pale. Haleluya. Kwa sababu usipoomba, na nimekwambia usipoomba Mungu hawezi kufanya, hawezi kufanya. Haleluya. Jitahidi sana kuwa mtu wa ibada kila wakati, acha uvivu. Ukisoma Matendo ya Mitume mstari wa 10, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza ule mpaka wa 5, utasoma kwa wakati wako. Herode alimkamata Yakobo. Herode alimkamata Yakobo, Akamua kwa upanga. Akamua kwa upanga. Akaona Wayahudi wamefurahi kifo cha Yakobo, Wayahudi wakafurahi. Basi akaona kumbe maadamu Wayahudi wamependezwa na hili jambo, akamkamata na Petro. Akamkamata na Petro naye akamweka gerezani kwa niaba ya kutaka kumua. Kumbuka Yakobo na Petro ni watumishi wa Mungu. Kumbuka Yakobo na Petro ni watumishi wa Mungu. Lakini Mungu alinyamaza. Akakamatwa Yakobo akauawa. Akaona imewapendeza Wayahudi, akamkamata na Petro, akamweka gerezani akitaka kummaliza na yeye. Ni kwa nini Mungu alinyamaza? Watumishi wake kabisa, lakini kwa nini Mungu alinyamaza? Kwa sababu hakukuwa na anayeomba. Hakukuwa na anayeomba. Yakobo ameuawa, hakuna anayeomba. Akamkamata na Petro. Ndipo kanisa likashtuka sasa, likaona Petro naye atauawa. Kanisa likashtuka sasa likasema kwamba Petro naye atauawa. Ndipo kanisa likaingia kwenye maombi tena kwa juhudi kubwa. Angalia sasa pale kanisa lilipoomba kwa juhudi kubwa, Petro akatolewa gerezani. Mungu akatuma malaika. Mungu alisikia yale maombi. Mungu akasikia yale maombi. Nikwambie kama wasingeomba, nikwambie hakika Petro naye angeuawa. Wasingeomba Petro naye angeuawa. Na ndio maana nakwambia yako mambo usipoomba Mungu hawezi fanya. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe kabisa yale ambayo unataka yafanyike, ni lazima ujiwekee utaratibu wako wa maombi, ujiwekee na uwe na nidhamu katika maombi, ukijua kabisa huyu ninayeongea naye si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ni roho ambayo ndiye Mungu. Usifikirie kwamba unaweza ukalipua hapa yeye akakusikiliza. Hawezi kukusikiliza. Ni lazima unyenyekee. Ni lazima unyenyekee. Unaponyenyekea ndio unamheshimu, na unapoingia kwenye maombi na ukazama, anaangalia kile kiwango chako. Kuna mahali ukifikia, Mungu sasa anakwambia, anasema na wewe, anakuelekeza jinsi gani ufanye kwa ajili ya utukufu wake. Na mengine atakwambia kwa ajili yako wewe mwenyewe, maadui zako atakwambia angalia huyu, angalia, angalia, angalia yule. Hutapata shida yoyote kwa sababu unaye Mungu. Maana mwenyewe amesema wewe ukikaa ndani yake na yeye ndani yako, akwambia omba lolote sasa, hakuna litakalo kushinda. Lakini ni jinsi gani ambayo unamwendea Mungu kwa nidhamu na kwa maombi, ukiingia katika roho. Haleluya. Nakwambia jinsi gani maombi yanavyofanya kazi ili uweze kuchukua hiyo hatua na wewe uwe imara. Maana vinginevyo utakuwa kila siku unakimbia kimbia tu. Kuna vitu vingine ni vidogo sana. Mtoto kapigwa zongo hapo. Ni swala mara moja tu wewe kama wewe kuliondoa hilo jambo. Mimi kuna siku kwa kipindi hicho huku huko nyuma nilikuwa napenda sana kula kula mahindi haya barabarani huko. Siku Nikala hindi. Hilo hindi lilikaa tumboni, nilishiba siku mbili. Ni vitu vidogo sana. Kuja kugundua kumbe nilikula kitu fulani nikakemea kikaondoka tu. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukavimaliza wewe mwenyewe, lakini ni jinsi gani ambavyo unamwendea Mungu na unajua. Maana ukimwendea Mungu ndio unajua utendaji kazi wa Mungu. Na nimekwambia kiwango chako cha maombi ndicho kinachoweza kuruhusu utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, sikiliza sana kwa makini. Sikiliza sana kwa makini, kwa sababu umeona pale Yakobo alipouawa, pale Yakobo alipouawa, baada ya pale Wayahudi walipopendezwa na ile jambo, Herode akamkamata tena Petro. Sasa ujue hata sasa kuna wakina Yakobo wengi, wako wakina Yakobo wengi wanapoteza maisha kwa ajili ya kutokuomba. Wakina Yakobo wengi wanapoteza maisha kwa ajili ya kutokuomba. Ndoa nyingi zimekufa kama Yakobo alivyokufa. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu watu hawaombi. Mke na mume hawaombi. Kama ninavyokuambia, Mungu ni roho. Usipoingia kwenye ukazama kwenye ulimwengu wa roho, si rahisi. Kwa hiyo ndoa nyingi zimekufa kama Yakobo. Kwa hiyo sasa hivi kuna wakina Yakobo wengi wanapotea kwa ajili ya kutokuomba kufikia vile viwango. Na wako wakina Petro wengi wamewekwa gerezani. Wako wakina Petro wengi wamewekwa gerezani kwenye ndoa. Wako wakina Petro kwenye ndoa wamewekwa gerezani, wako wa ICU, wako, nikwambie. Kwa sababu, kwa nini ndoa nyingi za watu zinapumulia mashine? Ndoa nyingi za watu, na hiyo si kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa kina, yani zinapumulia mashine, ziko ICU. Unajua hiki mgonjwa akishakuwa ICU, nikwambie ni 10% tu ya kupona. Ina maana kwamba 90 ya 100 ni kifo. 90 ya 100 ukishakuwa ICU, mwanzoni unakuwa kwenye wodi, madaktari wanakushughulikia, angalau hapo unasema naweza nikapona. Ukishahamishwa kwenye wodi unapelekwa ICU, hapo ni probability, wakati wowote, wakati wowote. Kwa sababu gani? Watu hawaombi. Angalia Petro, kanisa lisingeomba, Petro naye angeuawa kama Yakobo alivyokufa. Sasa nakwambia kwamba ndoa nyingi zimeshakufa, zimeshakufa kabisa, wameshasambaratika wengine, yani siku nyingi, kila mtu anajua kivyake vyake. Kwa sababu gani? Watu hawakuomba. Na hizi zilizobaki ziko ICU. Ni Petro amepelekwa gerezani. Sasa wewe na mimi tusipoomba, ndoa hiyo inakufa kabisa. Nakwambia kabisa inakufa. Sasa hapo ni lazima kuwe na maombi yale ambayo ya kuzama, ya kumtoa Petro gerezani. Bado nafasi unayo wewe ambaye bado ndoa yako iko ICU, bado nafasi unayo.
Alivyotenda kwa Petro, Mungu ni huyo huyo atatenda hata kwenye ndoa yako. Nasema kwenye ndoa, lakini vile vile hata kwenye biashara. Siko biashara zilianza vizuri na sasa zimeshasambaratika, zimekufa kabisa. Ni Yakobo ameshamalizwa kwa sababu watu hawakuwa serious kwenye maombi. Kwa hiyo biashara yako imekufa kabisa. Sasa ni heri wewe ambayo biashara yako iko ICU. Ukizama kwa maombi mbele za Mungu, japo asilimia ni ndogo, lakini Mungu yeye hashindwi. Ataisimamisha hiyo biashara yako, haijalishi iko ICU. Wakati mwingine Mungu anafanya hivyo ili kulitukuza jina lake. Maana wakati mwingine ni maadui wamekupeleka ICU ili umalizike kabisa. Lakini unapomwendea Mungu, ndio maana nakwambia Mungu hawezi kufanya usipoomba. Kwa hiyo unapomlilia Mungu utauona mkono wa Bwana. Na Mungu ndivyo anavyotaka hivyo. Pale ambapo watu wanasema tayari kazi yake imeisha, anafanya mambo makubwa magumu, kama tulivyokuwa mnamwabudu Mungu kwamba yeye anaweza kufanya mambo makubwa kuliko unavyowaza na kufikiri. Kwa hiyo hakikisha kabisa unajiwekea utaratibu wa maombi, vinginevyo mambo mengi ya kwako hayataweza kuvuka. Maana adui yako halali. Wewe ukiona kuko shwari, hakuko shwari. Wewe unaweza kuona huna kitu, uko pale nyumbani kwako, wewe na watoto wako na mtoto wako au watoto wako, yuko ambaye anakufuatilia, anataka kumalize. Lakini jinsi unavyoomba ndivyo adui anavyoshindwa, kwa sababu vita vyako, vita vyetu si katika damu na nyama, viko kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kwamba tunapaswa wakati wa maombi tuhakikishe kabisa tunaomba katika roho na kweli. Kuna wakati ni lazima uzame, tumia muda kwa ajili ya kumwomba Mungu. Hayo yapo hata kwenye familia yako. Unakuta familia tayari zimeshapalangana, familia nyingi zimeshapalangana kwa sababu ya kutokuomba. Ukisimama vizuri kwenye maombi, hayo hutayaona. Kabla ya adui hajafika, wewe tayari umeshamuona kwenye ulimwengu wa roho tayari. Haleluya. Simama vizuri kwenye maombi. Weka taratibu vizuri za maombi, asubuhi, mchana, jioni, na nimekwambia hasa hasa usiku, muda saa 8, 9 mpaka 10. Usisahau, jipe mazoezi ya kufanya hivyo. Amka. Usifikirie ni jambo la kawaida. Wewe unalala tu, unaamka, unaenda kazini, unarudi. Adui anakutafuta. Usingojee umeshapigwa ngwala huko chini. Hapo mtihani utakuwa ni mkubwa sana. Maana akishakuangusha ni kazi kubwa sana tena. Kuna gharama kubwa sana hapo. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua hizi hatua. Ukichukua hizi hatua hutapata changamoto kubwa, kwa sababu tayari adui yako unapambana naye na hata kuweza. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hayo watumishi wa Mungu wanayokusisitizia. Ni muhimu ukawa mtii. Ni muhimu sana ukawa mtii. Maana hata katika taifa letu hivi Yako mambo tayari sasa hivi yameshakufa kabisa. Yako mambo yameshakufa kabisa. Mengine tayari yako ICU vile vile. Hayo mambo yameuawa kama vile Yakobo alivyouawa. Ni kwa nini? Taifa limepata matatizo makubwa, mafuriko, watu wamekufa, maporomoko ya ajabu hayajawahi kutokea, magonjwa yamejilibuka kwenye taifa hili la Tanzania. Vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwa wenzetu sasa hivi viko kwenye taifa hili la Tanzania. Ni kwa nini? Ni Yakobo. Mambo yamekufa kwa sababu kanisa limelala. Kanisa la Tanzania limelala. Watu hawaombi kwa uzito. Kila mtu anajua mambo yake. Akishakuwa kwenye kanisa lake, basi yeye na kanisa lake, mradi anapata mkate wake pale, basi. Hajui kwamba nchi hii isipokuwa kwenye utawala mzuri hatutaweza kukaa kama tulivyokaa hapa. Kuna wenzetu nafasi kama hii hawana. Sisi hii ni bahati, ni neema ya Mungu. Kuna nchi fulani kumtaja Yesu anajificha kama mvunguni. Yaani wanajikusanya hapo wawili watatu ndio wanamtaja Yesu. Wakisikiwa tu wakimtaja Yesu wanauawa. Niwaambie, wako watu kwa kweli kabisa wanatamani wapate nafasi kama tunazoipata sisi ya kumwabudu Mungu kwa uhuru huu tulionao. Wao hawaupati huo uhuru. Na sasa hivi huu uhuru tulionao tusiuchezee. Taifa hili tusipoliombea, kanisa tusipoombea taifa letu. Angalia matukio haya yanayojitokeza sasa hivi kwenye hili taifa letu. Ni kwa sababu kanisa haliombi kwa uzito. Haliombi kwa uzito. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Ni Petro yuko ICU. Kwa hiyo tuombe kwa uzito. Kanisa ni muhimu liamke, liombe. Tuombee viongozi wetu walioko madarakani. Tuwaombee. Ni muhimu sana hivyo. Kwa sababu usipofanya hivyo, taifa likiingia kwenye mgogoro, kwenye vita, wewe na mimi, hii nafasi, huu uhuru hautakuwepo. Na ndio maana nikasema haya nayo tulikuwa tunayaona kwenye mataifa ya wenzetu yakitokea, sasa yameshaingia kwenye taifa letu. Kuna maafa yanatokea ya aina kwa aina, kwa ajali za mara kwa mara zinamaliza watu. Ni kwa nini? Kwa sababu kanisa limelala, haliombi kwa uzito. Mtu kwenye kanisa lake anaombea watu wake tu pale. Amesahau kwamba nchi isipokuwa na usalama, hata yeye hiyo nafasi ya kuomba au kwa kanisani kwake hataipata. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuombee taifa, ni lazima pia uombe katika roho na kweli. Kwa sababu viongozi wa taifa ndio wanaosababisha wewe kukaa hapo ulipo, tukaweza kumwabudu Mungu kwa uhuru huu, tukamwona Mungu, tukamtumikia Mungu katika roho na kweli, tukafanya yale Mungu ambayo Mungu amekusudia tuyafanye hapo ulimwenguni. Ni vizuri sana ukifanya hiyo kazi ya Mungu kwa uhuru kuliko unatamani kuifanya kazi ya Mungu lakini kuna umewekewa mipaka. Kama wenzetu kwenye nchi nyingine wamewekewa mipaka, huwezi kumsifu Mungu ukasikika. Kwa hiyo ndugu yangu, ni vema ukalifahamu hilo kwamba maombi ni muhimu kwa Mkristo yoyote, hasa hasa wewe mwana huduma ya Kristo mahali popote ulipo. Ni Ni vema ukajipanga, jipanga na ukawa mtii. Chukua hatua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunafikia mwisho. Tutasoma sentensi chache hapa kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana, kwa ajili ya kumwomba Mungu tuingie rohoni. Anayeweza kunena atanena, anayeweza kuomba aombe kwa ajili yako binafsi kwanza, wewe na ndoa yako na familia yako na kazi yako na biashara yako na hata na afya yako. Maana wakati mwingine afya isipokuwa imara, hutaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri, au watoto wako wakiwa kwenye mateso fulani. Haleluya. Kwa hiyo tutasoma mistari michache ili tuingie kwenye maombi. Tutasoma Timotheo wa kwanza mstari wa pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya jambo lolote, Bwana anasema anataka dua na sala na maombi. Ni muhimu hilo kulifahamu. Tunaenda kumalizia malizia hii, tuingie kwenye maombi. Tunaenda kusoma tena Petro wa kwanza mstari sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nasikia mshtaki wako ni kama simba, anakutafuta usiku na mchana akumalize, amalize biashara yako, amalize ndoa yako, amalize watoto wako, amalize familia yako. Kwa hiyo ni vema ukachukua hatua mapema sana, usingojee umeshafukuzwa kazi. Hapana, anza sasa kupambana. Haleluya. Tunamalizia hapa kwenye Nyakati wa pili, mstari ule, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Anasema kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakitubu uovu wao, wakiutafuta uso wa Mungu, wakimwita Bwana, wakimwita Mungu. Naona watu wanatafuta ni Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea mbele zake, wakiutafuta uso wa Bwana, wakimwita Mungu, Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni na ataiponya nchi yetu, ataponya nchi yetu, ataponya ndoa zetu, ataponya biashara yako, ataponya kazi yako, ataponya familia yako. Haleluya. Simama Twende tukamwombe Bwana. Simama, twende tukamwombe Mungu ili akafanye hayo ambayo Mungu wetu anakwenda kufanya sasa. Sema, Bwana Yesu, tunanyenyekea mbele zako. Tunatubu kwa ajili yetu na taifa la Tanzania kwa ujumla. Pale tulipokukosea, tunaomba utusamehe. Tunaomba rehema kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa. Ponya ndoa zetu, ponya familia zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazi zetu, afya zetu. Haleluya. Basi twende tukaombe kwa ajili, tukaombee na viongozi wetu wa nchi hii, tukaombe, tukaliombee taifa letu ili likapate kuongoza katika roho na kweli, ili Mungu akaondoe haya machafuko. Yamkini maana kuna chukizo ambalo limefanyika kwa namna moja au nyingine. Tukaombe sasa, kila mmoja aingie rohoni akapate kuomba. Ombea yako binafsi, lakini pia ombea taifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka iliyo kuu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu. Asante kwa uweza wako, maana Mungu ulionekana hata pale Petro alipowekwa gerezani. Kanisa lilichukua hatua, wakaomba kwa uzito, hata Petro akatoka gerezani. Nasi tuko mbele zako sasa, tunaomba kwa ajili ya ndoa zetu, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, tunaomba kwa ajili ya biashara zetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya afya zetu. Baba, ukasikie sasa katika jina la Yesu, maana ni Mungu unayesikia. Maana umesema tukuite ee Bwana. Wewe ni Mungu unayesikia, ni Mungu ambaye unaitika, unafanya mambo makubwa. Ukafanye sasa kwa ajili ya watoto wako hawa, ukafanye kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya baba yule, ukaonekane kwenye biashara zao, ukaonekane kwenye kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa uweza wako. Tunaliweka taifa letu, taifa la Tanzania mikononi mwako ee Bwana, maana wewe ni Mungu. Baba, sikia, umesema utaiponya nchi, ukaiponye nchi na magonjwa, ukaiponye nchi na machafuko, ukaiponye nchi na magonjwa ya ajabu ajabu na vimbunga vya kila namna, katika jina la Yesu. Tuepushe na roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini kuna chukizo ambalo Mungu limefanyika, tunaomba rehema yako sasa kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo.